الحمد لله، الحمد لله الذي خص شهر رمضان بالفضل والإحسان وجعله موسما لنيل العفو والغفران. أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أحمده سبحانه وتعالى على نعمه التي لا تزال تتوالى على العباد في كل زمان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أوجب على العباد صوم شهر رمضان ليضاعف لهم الأجور ويغفر لهم الذنوب والعصيان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أتقى من صلى وصام وحج واعتمر وأطاع ربه في السر والجهر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن فلاحنا ونجاحنا في هذه الدنيا امتثال الأوامر الله واجتناب نواهيه. Waja wa Allah, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kauweka hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni mwezi wa fadhila, mwezi wa kutendeana wema. Allah kaujalia mwezi huyu kuwa ni musim, ni nyakati za watu kutafuta msamaha na kusamehewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mwezi ambao ndani yake huteremka Qur'ani, ni mwezi ambao ndani yake ilishushwa Qur'ani kuwa ni ubainifu, ni uongofu kwa watu na kuja kuwa ni ubainifu, na ni Qur'ani ni kuja kupambanua haki na batil. Waja wa Allah, na msifu Allah subhanahu wa ta'ala ambaye juu ya neema zake zitaendelea kuwa juu ya waja wake. Mwenyezi Mungu ambaye kawajibisha funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa waja wake ili aweze kuwajaza ujira uliokuwa mkubwa na aweze kuwasamehe madhambi yao. Sala na salam zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye yeye ndiye aliyetutangulia kunako ucha Mungu, ambaye alitutangulia kunako swala, kunako funga na katika hija na umra, na akamtii Mola wake katika siri na dhahiri. Sala na salam zimiminikie mahala alipolazwa yeye na watu nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wazuri ambao watakaoshikamana mwenendo wa mtume hadi hiyo siku ya malipo. Waja wa Allah, na kuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu, tumche na tumuogope Allah tabaraka wa taala. Kufaulu kwetu na kufuzu kwetu tukawa na maisha yaliyokuwa bora hapa duniani na kesho yaumul qiyama ni kushikamana na amri na yote aliyotufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, usikum wa nafsi fi hadha ash-shahr al-mubarak, usikum wa nafsi fi hadha ash-shahr al-mubarak bitaqwa Allah azza wa jal wa fi ghairihi min ash-shuhur. Ndugu zangu, katika mwezi huyu na kuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah tabaraka wa taala ndani ya mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani, hata katika miezi mingine baada ya Ramadhani. Walakin hadha ash-shahri lahu maziyatun khasahu Allahu biha fahuwa musimul khairat. Na khasatan ndani ya mwezi huyu mna fadhila, mna ujira, mna faida zilizokuwa kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kaziweka pekee ndani ya mwezi huyu. Ni mwezi wa kheri. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yahuthu ala al-ijtihad fihi, yahuthuhum ay yahuthu ala ashabihi ala al-ijtihad fihi bil a'mali as-salihah min fara'id wa nawafil wa sadaqatin wa badhli ma'rufin wa ihsanin wa sabrin ala ta'ati llah wa imarati naharihi bis-siyam wa laylihi bil-qiyam wa sa'atihi bitilawati al-Qur'an wa dhikri llahi azza wa jalla. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiwahusia masahaba ndani ya mwezi huyu kuweza kujitahidi, ukweli wa kujitahidi kunakokuyatenda matendo yaliyokuwa mazuri. Miongoni mwa matendo yaliyokuwa mazuri, kusimamisha sala tano kwa wakati wake, kusimamisha sala tano katika majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, min faraidin wa nawafilin, na sala za sunna, wa sadaqatin, na kujitolea sana sadaka ndani ya mwezi huyu. Waja wa Allah, tunapohimizwa kujitolea ndani ya mwezi huyu, tuelewe na tutambue kwamba sadaka ndani ya mwezi huyu zina ujira uliokuwa mkubwa. Anasema Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, afdalu sadaqa sadaqatu fi Ramadhan, sadaka iliyokuwa bora, sadaka iliyokuwa nzuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sadaka ambayo utakayoitoa ndani ya mwezi huyu. Hii ina ubora uliokuwa mkubwa, ni sadaka ambayo anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa badhli ma'rufin wa ihsanin, na kuwafanyia watu wema na kuwatendea watu wema na kuamrisha mema na kukataza mabaya. Wa sabrina ala ta'ati llah, na watu wawe na subra kunako taa ya Allah, subra katika taa ya Allah, subra katika kumtii, subra katika kumwasi, subra katika makadara ya Allah. Subra imegawanyika aina tatu: subra katika kumtii Allah, na subra katika kumwasi Allah, na subra katika makadara ya Allah. Na vipengele vyote hivi vitatu vina sherehe yake, na vyote hivi vinatakiwa mtu awe navyo ndani ya mwezi mtukufu huyu wa Ramadhani. Wa imarati naharihi bisiyam, watu waimarishe mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweza kufunga, kushinda na saumu. Wa lailihi bilqiyam, na usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani watu waweze kusimamisha visimamo vya usiku. Wa saatihi bitilawati alquran, na katika masaa yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani watu waisome Qur'ani kwa wingi. Leo tutapoulizana waja wa Allah, ni wangapi ambao wamekwisha fungua mushafu mwanzo wa Ramadhani hadi kufikia leo? Umekwisha soma juzu ngapi? Umekwisha soma aya ngapi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqama as-salah wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur, wale ambao wanaosimamisha swala, wale ambao wanaosoma kitabu cha Allah, wale ambao wanaosoma Qur'ani kisha wakasimamisha swala na wakajitolea miongoni mwa yale ambayo tuliowaruzuku, na yote hayo hawayafanyi isipokuwa kwa kutaraji biashara isiyohoma mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ni wangapi ambao wamekwisha isoma Qur'ani? Ni wangapi ambao wanaifungua Qur'ani? Ni wangapi ambao wanaoisoma Qur'ani? Waja wa Allah, fala tudayi'uhu bilghaflati wal-i'rad, Fala tudayiuhu ay shahru Ramadhan, tusipotezi mwezi wa Ramadhani tukauacha ukaondoka kwa ghafla, kwa upuuzi. Waja wa Allah, wa dhikri llahi azza wa jalla, tumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Tumtaje Allah, tukae chini, tufanye istighfar, tumtake Mwenyezi Mungu msamaha kutokana na yote ambayo tuliyoyafanya katika miezi iliyopita. Kahali al-ashqiya alladhina nasu Allah fa'ansahum anfusahum fala yastafiduna min mururi mawasimi alkhairi. Waja wa Allah, tusiwi mfano wa watu waovu ambao wanayomsahau Allah na Allah kawasahau. Waja wa Allah, fala yastafiduna min mururi mawasimi alkhairi wala ya'rifuna laha hurma. Hawa watu waovu hawakustafidi, hawakupata chochote kwa kupita hii misimu ya kheri, wala hawaelewi wala hawatambui utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wala yakdiruna laha qima, wala hawakadiri wala hawajui thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waja wa Allah, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna baadhi ya makundi. Tutazame baadhi ya makundi yanayopatikana na hali zao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baadhi ya kundi, kathirun minan nas la ya'rifuna hadha ash-shahr illa annahu shahrun litanwi'i al-ma'akil wal-masharibi fayubalighuna fi i'ta'i nufusihim ma tashtahi wa yukthiruna min shira'i al-kamaliyat min al-at'ima wal-ashriba. Kuna baadhi ya kundi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hawaelewi wala hawatambui tumo ndani ya mwezi gani, hawafahamu wala hawatambui utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, isipokuwa wao wameufanya kuwa ni mwezi wa kukusanya aina tofauti ya vyakula na vinywaji, alafu wanaandaa hapo, alafu wanazidisha, wanapindukia katika kuzistarehesha nafsi zao kupitia hivi vyakula, kupitia hivi vinywaji, mpaka wanamsahau Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuandaa vyakula ambavyo vitakavyokuwa ni sababu ya wao kuto kutekeleza ibada sawa ipasavyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'lumun anna al-ikthara min al-ma'akil wal-masharib yukassilu 'an at-ta'a. Kinachojulikana, kinachotambulika, waja wa Allah, mtu kuzidisha kula sana na kunywa sana inakuwa ni sababu ya mtu kupata uvivu kunako taa ya Allah, inakuwa ni sababu ya mtu kuto kutekeleza sawa ipasavyo ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmatlubu min almuslim an yuqallila min at-ta'ami wash-sharab hatta yanshata lit-ta'a. Kinachotakiwa kwa Muislamu, waja wa Allah, apunguze kula, apunguze kunywa, ili aweze kupata uchangamshi wa kuweza kumtii Allah, wa kuweza kutekeleza ibada ya Allah, wa kuweza kupata uwezekanavyo wa kutekeleza ibada ya Allah. Waja wa Allah, hili ni miongoni mwa kundi, hili ni kundi la kwanza miongoni mwa makundi ambayo tunayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ba'dhun minan nasi la ya'rifuna shahra Ramadhan illa innahu shahru an-nawmi fi an-nahari was-sahri fi al-layli ala ma la faidata fihi, ma la faidata fihi au ma fihi madhara. Kuna miongoni baadhi ya watu, baadhi ya Waislamu ambao wasiojua utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani wameufanya kuwa ni mwezi wa kulala mchana mzima, alafu usiku wanakesha. Kuna watu wamefanya mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana wake ni mwezi wa usingizi, mchana wake ni mwezi wa kulala, alafu usiku wanakesha, waja wa Allah. Na wapo watu wa namna hiyo, na hali ya kuwa usiku Ndio muda mzuri wa kufanya ibada. Usiku ndio muda mzuri wa kufanya ibada ya Allah. Wanakesha katika mambo ambayo yasiyokuwa na faida, wanakesha katika mambo ambayo yanaweza kuwaletea madhara. Fayasharu mu'dhamu lailihi au kullahu, unamkuta Muislamu usiku mwingi anakesha au usiku mzima yuko katika mambo ya upuuzi, yuko katika mambo yasiyokuwa na faida. Thumma yanamu nahara hatta ani salawati almafrudha, alafu namkuta huyu mchana analala mpaka anafikia hata kupoteza swala zilizokuwa za faradhi, sala tano. Fala yusalli ma'a aljamaa wala fi awqati salawat, huyu inafikia mpaka haswali hata sala za jamaa, kwa sababu usiku mzima amekesha, alafu mchana mzima anashinda analala, sala za faradhi zinampita, swala za jamaa zinampita, anasali peke yake. Hili ni kundi baadhi ya makundi yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na zingine kundi, waja wa Allah, miongoni mwa kundi wa fi'atun minan nas tajlisu ala maidati al-iftar tatruku salata al-maghribi ma'a al-jamaa. Miongoni mwa kundi zingine, mtu anaandaa iftari yake nyumbani, mtu anaandaa iftari nzuri kabisa, mpaka inafikia ile wakati wa kutoa dhana ya magharibi, mtu anakaa anatumia chakula mpaka anaacha swala ya jamaa, sala ya magharibi inampita kabisa. Kuna watu wako namna hiyo, alafu wakati huyo anakuwa amepakiza kabisa mpaka sala ya magharibi anaiswalia nyumbani, na wakati mwingine hata laishai haumuoni kwa shibe iliyokuwa nyingi. Waja wa Allah, miongoni mwa makundi ambayo tunayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa fi'atun minan nas la ya'rifuna shahra Ramadan illa annahu musimun litijara wa 'ardun lis-sal'i wa talabu ad-dunya al-'ajila fayanshatuna 'ala al-bay'i wash-shira fayulazimuna al-aswaq wa yahjuruna al-masajid. Kuna baadhi ya makundi mengine ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wameufanya mwezi kuwa ndio mwezi wa biashara, kuuza na kununua. Waja wa Allah, tutazame maduka mengi, tutazame biashara nyingi miongoni mwa Waislamu. Huyu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kununua na kuuza, ndio mwezi wa masafari kwenda kurangua, ndio mwezi wa kuonesha watu biashara, ndio mwezi watu wanakimbizana kutafuta pesa. Duka nyingi ni duka za vivazi, duka nyingi ni duka za kuuza vyakula, duka nyingi ni duka za bidhaa. Hawa ambao wana maduka haya, usiwaambii majumba ya Allah, usiwaambii majumba ya Allah, wanajilazimisha masokoni kwa kuitafuta dunia ya haraka. Wanaona kwamba huyu ndio mwezi wa kutafuta, huyu ndio mwezi wa biashara, huyu ndio mwezi wa kuchuma. Wanachangamka katika kuitafuta pesa. Wa in dhahabu ila almasajid fahum ala ajalin wa madadin, hata kama wakienda msikitini wanakuwa ni watu wenye haraka haraka, watu wenye kujihisi kero. Mbona wanatukawiza? Mbona huyu imamu amalizi? Mbona huyu imamu anatukawiza? Yani mtu anajihisi kwamba amebanwa ili aweze kurudi katika shughuli zake. La yastaqiruna fiha lianna qurrata a'yunihim fil aswaqi, hawastakiri katika manyumba ya Allah, hawatulii, hawana utulivu kwa sababu viburudisho vya macho yao ni katika masoko, ili kwa kuweza kuitafuta dunia. Hili ni kundi miongoni mwa makundi ambayo tunayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa sinfun akhar minan nas la ya'rifuna shahra Ramadan illa annahu waqtun litasawul fi almasajid washawari' fayumdi mu'dhamu awqatihim.
Baina dhihabin wa iyabin wa tijwalin huna wa hunak wa intiqalin min baladin ila baladin lijami'i lmali an tariqi tasawuli. Kuna wengine waja wa Allah hawaelewi wala hawatambui ni mwezi gani ambao tuliomo ndani yake. Miongoni mwa watu wamefanya huyu mwezi kuwa ni mwezi wa kuombaomba katika majumba ya Allah, katika mabarabara, katika sehemu tofauti. Waja wa Allah, kuna watu wanaamka asubuhi wanakwenda sehemu, kazi yao ni kuomba waja wa Allah. Unamkuta mtu anahama, hata kuhama, anatoka katika mji huyu anakwenda katika mji mwingine, kwa sababu anaelewa kwamba huyu ni mwezi wa fadhila, ni mwezi wa watu wanajitolea, ni mwezi wa kupeana. Mtu anatoka katika nchi yake anahama katika nchi nyingine kwa sababu ya kwenda kuomba. Waislamu, Uislamu umekataza kuomba. Waislamu tufanye kazi, vijana tufanye kazi. Ni makosa watu kuomba na hali ya kuwa una nguvu, hali ya kuwa una uwezo wa kufanya kazi, lakini mtu anajishughulisha kuomba tariki 1 mpaka tariki 30. Tukitazama waja wa Allah, duka nyingi ambazo tunazo hapa mjini ni za wandugu zetu ambao wanatoka milimani, ndio ambao wanatumika katika maduka yaliyokuwa. Vijana wa hapa mjini hawataki kufanya kazi, vijana wa mtaani hawataki kufanya kazi. Anakwambia ni aibu, haiwezekani. Anafurahishwa na kuomba, anapendezeshwa na kuomba, na Uislamu wetu umekataza kuomba. Sikiliza anavyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithun ambayo ni muttafaqun alayhi, Sahih al-Bukhari wa Sahih Muslim. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yazalu ar-rajul au ma yazalu ar-rajulu yas'alu an-nasa hatta ya'ti yawm al-qiyamati wa laysa fi wajhihi muz'atu lahmin. Hatuacha kuendelea kuombaomba Muislamu kijana, bimaana yule ambaye atakaendelea na kuombaomba hali ya kuwa ana uwezo wa kufanya kazi, ana uwezo wa kukaa chini na kuifanya kazi na akaipata riziki, akafurahishwa na kuombaomba, itafikia hiyo siku ya Kiyama atakuja huyo mtu, walaisa fi wajhihi muz'atu lahmin, muz'atu ay qita'a, ataletwa siku ya Kiyama hali ya kuwa hana hata kipande cha nyama nyama katika uso wake. Yara ataletwa siku ya Kiyama, walaisa fi wajhihi qita'atun min al-lahm. Wakasema wanachuoni kwamba hii ni adhabu atakayoipewa, hii ni adhabu, kwa sababu Waislamu, mtu anapoomba jambo la kwanza huwa anamwelekeza uso yule mwenye kuombwa, anatizamwa, hapelekewi mkono moja kwa moja, wala hapewi mgongo, wala hapewi nini, ni uso. Ndio akasema wanachuoni, jambo la kwanza au kiungo cha kwanza ambacho kitachoadhibiwa ni uso, kama jinsi aliyothibitisha haya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, kwa wale ambao wanaoziwia zaka, kwa wale ambao wasiotoa zaka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda, wale ambao wanaolimbikiza dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillah, wala hawatoi katika njia ya Allah. Waliozawadiwa uwezo, Allah amewapa uwezo wa kutoa zaka, alafu wanakataa kutoa zaka, wanalimbikiza mali zao. Allah anamwambia Mtume, fabashirhum biadhabin alim, wabashirie adhabu iumizayo. Kisha Allah akasema, yauma tuhma alaiha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum. Jambo la kwanza Allah ameanza kutaja siku ambazo zitachomwa bapa za uso, jibahuhum, japa la uso, wa junubuhum, na bavu, Wa dhuhuruhum, na migongo, kisha waambiwe hadha ma kanaztum li anfusikum, haya ndiyo ambayo mlikuwa mkialimbikiza. Fadhuqu ma kuntum taknizuna, onjeni kwa yale ambayo mlikuwa mkialimbikiza. Kwa hiyo mtu anapoomba, mtu anapobana, kitu ambacho ataanza kuadhibiwa kwacho hiyo siku ya Kiyama ni uso. Wacha wa Allah, yule ambaye anayehama, anayekwenda sehemu, anatoka sehemu kwa malengo na makusudio ya kuweza kukusanya pesa katika njia ya kuomba, wa idharu nafsihi bimadhhari almuhtaji wa huwa ghaniyun, na hali ya kuwa huku anadhihirisha nafsi yake kwamba ni muhitaji na hali ya kuwa ni tajiri. Wa bimadhhari almusabi fi jismihi wa huwa salimun, na huku anadhihirisha kwamba yeye ni mgonjwa, anajitepetesha kwamba yeye hali yake ni nzito, na hali ya kuwa na kumtazama ana siha iliyokuwa nzuri. Huyo yajhadu ni'mata Allahi alayhi bilghina wasiha, huyo anakanusha na anapinga neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ya utajiri na siha aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya'khudhu almala bighairi haqqihi, huyo aelewe kwamba anachukua mali, anakusanya pesa pasina kuwa katika haki. Wa yudayyi'u waqtahu alghali fima huwa madharatun alayhi, na elewe kwamba anapoteza muda wake ambao uliokuwa wa thamani kabisa katika mambo ambayo ni ya madhara kwake. Fama baqiya li Ramadhan min maziyatin inda hadhihi alfi'at, huyu au haya makundi hawatobaki na faida yoyote ikiwa hawatajua thamani na ubora na fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waja wa Allah, inna mimma shara'ahu lakum nabiyul huda Muhammadun sallallahu alayhi wasallam fi hadha ash-shahr al-mubaraki salat at-tarawih wa hiya sunnatun muakkadatun thabitatun la yanbaghi lilmuslimi tarkuha. Waja wa Allah, miongoni mwa yale ambayo aliyotuwekea mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani, kusimamisha swala za tarawih, kusimamisha sala ya tarawih. Swala ya tarawih, waja wa Allah, ni sunna yenye mkazo ambayo ilithibiti, haimpashi Muislamu kuiacha. Waja wa Allah, swala ya tarawih siku jinsi zinavyokwenda ndio watu wanakwenda wanafanya nini? Wanakwenda wanaziacha, wanahama majumba ya Allah. Waja wa Allah, na kwenda haraka haraka kutokana na muda. Sumiyat tarawih, kwa nini imeitwa tarawih? Kwa nini? Kwa nini imeitwa ili jina la tarawih? Lianna an-nasa kanu yastarihuna fiha baina kulli arba'i rak'atin, kwa sababu zama za mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama watu walikuwa wanapumzika baina ya raka nne, walikuwa wanapumzika. Ni kwa nini wanapumzika? Liannahum kanu yutiluna swala, kwa sababu walikuwa wakirefusha kisomo, walikuwa wanarefusha kisomo. Leo sisi haturefushi kisomo, leo tunasoma aya tatu aya nne na tunapumzika muda mrefu. Leo tunakwenda kinyume na jinsi alivyokuwa na jinsi ilivyokuwa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama, zama za maswahaba ni kinyume, waja wa Allah. Faqad sallaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama bi ashabihi fil masjid layali thumma ta'akhkhara 'an as-salati bihim khawfan min an tufradu alayhim. Waja wa Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallama aliswali sala ya tarawehe musikitini, aliwaswalisha maswahaba. Baada ya kuwasalisha alafu hakutokea. Sababu ya kutokutokea, alihofia kwamba nikiendelesha hii swala itakuja kuwa faradhi kwao. Mtazame mama yetu Aisha radhiallahu anha anasemaje? Anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama salla dhata laylatin fil masjidi fasalla bi salati nasun thumma salla min alqabila fakathura an-nasu thumma ijtama'u min al-laylati ath-thalitha aw ar-rabi'a.
Falam yakhruj ilayhim Rasulullah falamma asbaha qala qad ra'aytu alladhi sana'tum wa lam yamna'uni min al-khuruji ilaykum illa anni khashitu an tufrada alaykum wa dhalika fi Ramadan. Mama yetu Aisha anasema, anahakikisha kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alisali usiku mmoja msikitini, akawa ameswalisha watu, akawa amewaswalisha maswahaba. Alafu usiku wa pili, usiku wa kufuatia, watu wakafurika kabisa, wakawa wengi, wakakusanyika katika usiku wa tatu aidha wa nne, Mtume akawa hakutokea. Ilipoamka asubuhi, wakamuuliza, ya Rasulullah, mbona tulikusubiri usiku wa tatu aidha wa nne, mbona hukutokea? Mtume akawaambia, lam yamna'uni min alkhuruji ilaikum, hakuna kitu ambacho kilichonizuia mimi kuja kukuswalisheni, anni khashitu an tufrada alaikum, kwa kweli nimehofea hii sala isije kufaradhishiwa kwenu. Kama sala tano zinatushinda waja wa Allah, je, tarawih ingelikuwa ni wajibu, ingelikuwa ni aje? Kwa haraka haraka waja Allah, acha tumalizie na pointi muhimu ambayo Waislamu wengi kabisa ama maimamu wengi tumekosea kwa hili. Ibadallah, waja wa Allah, kathirun min al-aimma. Na hii pointi ambayo nilikuwa nagusia waja wa Allah, mtanisamehe kutokana na muda. Kathirun min al-a'immati al-masajid fi tarawih yusalluna salatan la yaqiluna laha au la yaqilunaha wala yatma'innuna fi ruku'i wala fi sujud. Waja wa Allah, miongoni maimamu wengi katika swala ya tarawehe katika misikiti mingi ambayo nimekwisha ishuhudia, ambayo nimekwisha salia ndani yake, ambayo nimekwisha chunguza na kufanya uchunguzi wa hali ya juu, wanaswali sala ya tarawehe, sala ambayo kama kwamba hawaifahamu, sala ambayo kama kwamba hawaielewi. Kwa sababu gani waja wa Allah? La yatma'innuna fi ruku'i wala fi sujudi, hawana utulivu katika rukuu wala katika sijida. Imamu yuko tayari alete kisomo kirefu, alete paje nzima au karatasi nzima, alafu kwenye rukuu na sijida sekunde 2 aidha sekunde 3. Waislamu, subhana rabbiyal azim kwenye rukuu mara moja ni sunna, ndio wajibu. Mara tatu ndio sunna. Kwa nini hatuleti mara tatu? Lazima waja wa Allah, hii ni miongoni mwa wajibatu swala, na mtu unapoacha kwa maksudi swala inabatilika. Kwa nini tusilete utulivu katika rukuu? Kuleta aya baada ya suratul Fatiha ni sunna, na ikiwa hatukuleta aya swala yetu ni sahihi, lakini lazima tulete, kwa sababu Mtume amesema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama jinsi mlivyoniona ninaswali. Mtume alileta suratul Fatiha na akaleta aya, lakini hizi tasbihati kwenye rukuu na kwenye sijida lazima mtu atulie na azilete sawa ipasavyo. Miongoni mwa maimamu wengi kabisa kabisa, wengi wanakosea katika jambo hili. Wacha wa Allah, watumaanina ruknun, mtu kuwa na utulivu katika swala ni nguzo. Walmatlubu fi salati hudhuru alqalbi baina yaday Allahi ta'ala, kinachotakiwa ni mtu kufikisha moyo wake mbele ya Allah, awe na utulivu mbele ya Allah. Wati'adhuhu bikalami llahi idha yutla, awaidhike na maneno ya Allah pindi yanaposomewa, mtu atulie kabisa. Wa hadha la yahsulu fil ajlati almakruha, na haya hayawezi yakapatikana katika uharaka usiokuwa na faida, uharaka ambao ndani yake mnapatikana ndani yake kero. Waja wa Allah, walianna lubba salati wa ruhaha huwa iqbalu alqalbi ala Allahi azza wa jalla, Malengo na makusudio ya swala na kiini cha swala ni mtu kuelekeza moyo wake kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tartilu alqiraati afdalu min as-sur'a, mtu kusoma Qur'ani kama jinsi ilivyoteremka ndio bora mtu kuliko kwenda mbio mbio. Afadhali amalize mshafu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. La, la wallah, waja wa Allah, kuisoma Qur'ani kama jinsi ilivyoteremka pole pole bitartil ndio bora zaidi kuliko kwenda haraka haraka. Wa sur'atul mubaha hiya allati la yahsulu ma'aha isqatu shay'in min al-huruf, na kwenda haraka haraka kunako inayojuzu mtu kwenda kwa haraka haraka ni kule ambapo hakutopatikana kuporomosha herufi yoyote ile miongoni mwa herufi za ndani ya Qur'an. Waislamu, fa in asqata ba'da al-huruf, ikiwa mtu ataporomosha herufi yoyote ile ndani ya Qur'ani, lam yajuz dhalik wa yunha anhu, haijuzi qiraa cha namna hiyo au kisomo cha namna hiyo hakifai kabisa. Wa yunha an dhalik, na lazima huyo mtu akemewe. Wa amma idha qaraa qira'atan bayyinatan yantafi'u biha almusallun khalfahu fahasanun, ama ikiwa mtu atasoma kisomo kilichokuwa kizuri chenye ubainifu chenye kueleweka, basi wakanufaika wale ambao wako nyuma yake na kisomo hicho, basi hapo atakuwa amefanya vizuri. Waja wa Allah. Na kosa lingine, tunapokuwa tumefika kwenye tahiyatu, haswa sana nakusudia zile sala za tarawih, tunafika kwenye tahiyatu, tahiyatu ndogo, unapoanza kubwa tayari imamu amekwisha toa salamu. Tunashindwa kuelewa maimamu wetu wanaielewa aje swala ya tarawih, wanaifahamu vipi? Mbona wengi hawana utulivu? Waja wa Allah, mtu anakimbizana na muda, mtu anaona kero kusimamishwa muda wa dakika 30 40 ndani ya swala ya tarawih, lakini mtu yuko tayari kabisa kusimama kwenye masale ya mipira muda wa masaa mawili, muda wa masaa matatu, anafoka, anapiga kelele, anachoka na mengineyo, lakini mtu anashindwa kabisa kuvumilia katika kutekeleza ibada ya Allah, tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waja wa Allah, na kusieni pasina kuisahau nafsi yangu, tumche na tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni wakati wa watu kujipendekeza kwa Allah. Hii fursa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akakupa, huenda usiipate katika mwaka utakaokuja. Wengi ambao walikuwa na tamani na wao vile vile waweze kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Allah hakutaka, amewapeleka sehemu yao ya mwisho. Kwa hiyo ifanye kwamba hii Ramadhani, ijalie kwamba hii Ramadhani ni Ramadhani yako ya mwisho, na ikiwa utaifanya kwamba ni Ramadhani yako ya mwisho, huenda mwaka kesho hutopata Ramadhani nyingine. Itakufanya wewe uwe sababu ya kupopia mambo ya kheri, itakufanya wewe uzidishe yaliyokuwa mazuri ndani ya mwezi mtukufu huyu wa Ramadhani. Na ikiwa utaifanya kwamba ni mazoea, mama mimi sipo na mwaka kesho nitakuwepo, itakufanya wewe kuto kukupia mambo ya kheri, kuto kujipendekeza katika mambo yaliyokuwa mazuri na kuzidisha juhudi. Kwa hiyo ndugu zangu waja wa Allah, na kusieni kwa mara nyingine, ifanye kuwa hii ni Ramadhani yako ya mwisho, ifanye kwamba ni Ramadhani yako ya kuaga. Ndiyo usia wangu. Na huenda Ramadhani ya mwaka 2026 kuna wale miongoni mwetu tutakuwa tumeelekea sehemu yetu ya mwisho na hatutorudi mpaka hiyo siku ya Kiyama. Thumma sallu ala al-bashir bi amri tanzili min rabbikum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wa nahnu.